Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la tatu la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Atanasi, askofu na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 8 hadi aya ya 15. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 22 hadi aya ya 29. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 22 hadi aya ya 29. Siku ya pili yake, mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, Amini, amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumtafuta Yesu tukimwamini yeye. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia katika injili makutano wanamtafuta Yesu. Wanapomtafuta Yesu sehemu ambapo walilishwa ile mikate na ile samaki, wanamkosa maeneo hayo, na hivyo wanapanda mashuani na kwenda mpaka Kapernaumu, na huko wanamkuta Bwana wetu Yesu Kristo. Shida yao moja, hawa wanamtafuta Yesu pasipo kumwamini. Wanamtafuta Yesu kwa sababu tu walikula mikate, walikula na samaki. Yesu anawalalamikia kwamba wanamtafuta kwa sababu ya kile chakula alichowapa wakala wakashiba. Yesu anawaambia nini waweze kufanya, kwamba anawaambia wazitende kazi za Bwana. Ndugu zangu, pengine mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tunakuwa tunamtafuta Yesu kama hawa makutano, kwamba kwa sababu tulitendewa jambo fulani ndio maana tunamtafuta Yesu ili aweze kututendea jambo lile lile alilotutendea. Wengi tunamtafuta Yesu pasipokuwa na imani kwake. Wengi tunamtafuta Yesu kwa lengo moja, sio la kumwabudu yeye, ila tu nifanikiwe lengo langu. Namtafuta Yesu ili nipate mchumba, nipate mume. Na baada ya kupata huyo mchumba, kupata huyo mume, umemsahau Mungu, umemsahau Yesu. Wengi tunamtafuta Yesu kipindi ambacho biashara yako inayumba, biashara yako inatetereka, na baada ya biashara yako kunyoka humkumbuki tena, unamsahau. Wengi tunamtafuta Yesu kipindi ambacho tunakumbwa na magonjwa, tunakumbwa na adha za maisha, tunakumbwa na matatizo makubwa katika kazi zetu, tunakumbwa na matatizo makubwa katika masomo yetu. Ila tukishapewa lile, hatumtafuti tena kwa imani, bali tunakuwa ni watu wa kumtafuta tu kwamba nipate lengo langu basi, nipate lengo langu basi. Leo Yesu anatueleza kwamba tufanyeje. Anatuambia tutende kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu ni ipi? Ni ya kumwamini yeye. Kumbe siku zote twende kwake tukiwa na imani. Kuna kundi jingine la watu tunaenda kusali, tunasali, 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 lakini hatuna imani na yule ambaye tunamuomba. Kwa hiyo ukiwa au nikiwa nasali bila ya kuwa na imani na yule anayemuomba, siwezi kufanikiwa na siwezi kupata. Wengi tunaweza kuhisi kwamba oh, nimerogwa, nimefanywa hivi na watu, narogwa na mtu fulani kwa sababu sifanikiwi. Hapana, ni kwa sababu hatujui namna ya kuomba. Tunapomuomba Yesu, lazima tumuombe tukiwa na imani kwake. Ndio kazi ya Mungu ya kumwamini mwana wa Mungu ambaye ni nani? Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie, na pale tunapompokea Yesu wa Ekaristi Takatifu, hicho ndicho chakula ambacho ni kinachodumu katika na kinachotupeleka sisi katika uzima wa milele. Wengi tunakimbilia chakula cha kimwili ambacho ni muhimu sawa kwa maisha ya mwanadamu, lakini akitupeleke sisi mbinguni. Sasa kwa sisi ambao hatumpokee Yesu wa Ekaristi Takatifu, ambacho ndicho chakula kidumucho kinachotupeleka katika uzima wa milele, tunawaza nini? Mungu atusaidie. Jumatatu hii ya leo tutafakari kazi ya kutenda ambayo Mungu ametupatia ya kumwamini mwana wa Mungu, lakini pia kumtafuta Yesu tukiwa na imani kwake na kukimbilia sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambacho ndicho chakula kinachodumu milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, mwezi mpya huu wa tano mwema, na mwezi huu uanzie mikononi mwa Mwenyezi Mungu na kuishia mikononi mwake. Mwezi huu ukawe na mafanikio kwetu sote tunaosikiliza tafakari hizi, na Mwenyezi Mungu atubariki. Tumsifu Yesu Kristo.